Lakini pia theluthi ya sekunde haitoshi kufyatua risasi mbili kutoka katika bunduki aina ya Mannlicher Carcano. Ukipiga risasi unahitaji kusubiri sekunde kadhaa ili kuikoki tena bunduki na uweze kupiga tena. Kwa kifupi ni kwamba kwa namna yeyote ile au muujiza wowote ule haiwezekani kufyatua risasi mbili ndani ya theluthi ya sekunde kutoka katika bunduki ya aina hii. Kwa hiyo hii inatueleza kwamba risasi iliyompiga Kennedy na iliyompiga Connally zilikuwa risasi mbili tofauti na zilipigwa kutoka kwa watu wawili tofauti. Je, ni kina nani watu hawa? Kabla hatujafika mbali kuanza kujiuliza ni nani mwingine labda alifyatua risasi nyingine, hebu tuangalie vidhibiti zaidi. Baraza la Seneti liliwahi kuunda kamati ya kuchunguza mauaji mbalimbali ya kupangwa yaliyowahi kutokea nchini Marekani. Kamati hii iliitwa House Select Committee on Assassinations au kwa kifupi kama HSCA. Mojawapo ya uchunguzi walizofanya ni kuhusu mauaji ya Rais John F. Kennedy. Mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo alikuwa ni mtaalamu nguli wa patholojia, Dr. Cyril Wecht. Dr. Wecht aliandika andiko la maoni yake kwa kamati hii teule ya Seneti na akawaeleza kuhusu nadharia aliyokuja nayo kuhusu tukio hilo, ambayo nadharia hii ilikuja kujulikana kwa wengi kama right to left trajectory. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba serikali kupitia Warren Commission wanadai kuwa risasi zilipigwa na Oswald akiwa mkono wa kulia wa jengo la Texas School Books Depository. Katika andiko lake kwenda kwa HSCA, Dr. Wecht anaeleza, kuzingatia kuwa ripoti ya serikali inaeleza kuwa risasi ilifyatuliwa kutoka ghorofa ya 6 kutoka kwenye jengo tajwa, na pia kuzingatia upande wa jengo ambao unaeleza Oswald alikaa, kwa maoni yake haiwezekani kwa risasi hiyo iliyompata Kennedy upande wa kulia, pia kumpata Connally upande wa kulia wa ubavu chini kidogo ya kwapa. Ukipima pembe mlalo, yani horizontal angle, kutoka jengo la Texas School Books Depository kwenda kwenye gari aliyomo Rais John F. Kennedy na mahali ilipokuwa katika frame ya 190 ya kipande cha video, unapata nyuzi 13 kutoka kushoto kwenda kulia. Papo hapo pia ukipima pembe wima, yani vertical angle, kutoka ghorofa ya 6 kwenda kwenye gari ya rais unapata nyuzi 21 kama utapima kwa kuchukulia kuwa barabara ilikuwa tambarare iliyo sawa, yani horizontal plane. Lakini kama ukizingatia kuwa gari ya rais ilikuwa inapita kwenye barabara yenye slope ya nyuzi 3, maana yake kwamba pembe wima ya kutoka ghorofa ya 6 mpaka kwenye gari ya rais inakuwa ni nyuzi 18. Ifahamike kuwa namna ambavyo Rais Kennedy alikaa kwenye siti yake, alikuwa amekaa kuegemea kabisa kwenye mlango wa gari. Na hata ukiangalia video kuanzia mwanzoni utaona akiwa ameweka mkono juu ya mlango wa gari. Lakini Gavana Connally alikuwa amekaa katikati ya siti yake mbali kidogo na mlango wa pembeni yake. Hivyo basi, kwa kuzingatia trajectory ya risasi kutokana na nilivyoeleza position ya mdunguaji hapo awali, Dr. Wecht anaweka hitimisho kwamba kama risasi iliyompiga Kennedy ndio pia iliyompiga Connally, basi ilitakiwa impate upande wa kushoto wa uti wa mgongo na sio kulia kama ambavyo ilitokea. Kwa hiyo hii inatupa kidhibiti kingine kwamba kuna kila dalili kulikuwa na zaidi ya mdunguaji mmoja. Sasa je, ni nani hao wadunguaji? Lakini pia tuvute subra kidogo kabla kujiuliza tena swali hili. Tutazame kidhibiti kingine. Huko nyuma nilieleza juu ya mzozo uliotokea Parkland Memorial Hospital baada ya madaktari kugoma mwili wa Kennedy kuondolewa pasipo kufanyiwa autopsy. Lakini Kenneth O'Donnell na maafisa usalama wakatumia mabavu kuondoka nao mwili wa rais bila kufanyiwa autopsy. Kwanza hii inatia mashaka kuwa pengine kuna kitu ambacho madaktari wangekiona katika autopsy na kisha kuvuruga kabisa kilichokuwa kimepangwa, au maelezo ambayo tayari yalikuwa imeandaliwa na wauaji wa Kennedy kuiaminisha ulimwengu.
Lakini hata hivyo, bado kuna vitu kadhaa muhimu ambavyo vinaonekana katika cheti cha kifo kilichotolewa hospitali ya Parkland Memorial. Kwa mfano, kwenye cheti inaonyesha kwamba Kennedy alipigwa risasi katika usawa wa pingili ya tatu ya shingo kwenda chini. Lakini katika ripoti ya Warren Commission wameongeza karibia inchi 5 au 6 kwenda juu na kuripoti kuwa alipigwa risasi katika base of the neck. Hii inatoa hisia kwamba walikuwa wanalazimisha kuweka usawa huu wa risasi kuingia ili waweze kuhalalisha wanachokilazimisha kwamba risasi hiyo hiyo ikaenda kumpiga Connally ubavuni chini kidogo ya kwapa la kulia. Kama tukizingatia kilichoandikwa kwenye cheti cha kifo kwamba risasi ilipigwa katika third thoracic vertebrae, basi isingelimpata Connally ubavuni chini kidogo ya kwapa. Pia daktari wa zamu ambaye alimpokea Kennedy siku hiyo, Dr. Robert N. McLean, anaeleza kuwa walipokuwa wanajitahidi kuokoa maisha ya rais, alipoangalia nyuma ya kichwa, kidonda alichokiona kwa utaalamu wake ilikuwa ni exit wound, yani kidonda risasi ilipotokea. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba risasi iliingilia mbele na sio nyuma kama inavyodaiwa kwenye ripoti ya Warren Commission. Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.